Je, ulishawahi kusikia mtu hugeuka kuwa mti baada ya kuzikwa? Hili linaweza likakushangaza kidogo, lakini hivi ndivyo ilivyo. Haya ni mazishi ya kipekee sana ambayo kwa kitaalamu yanaitwa biodegradable, ambapo mtu huzikwa na baadaye kuota mti kama alama yake. Tuwe pamoja katika makala hii fupi mwanzo hadi mwisho. Hii ni JUU Media na mimi naitwa RamadhanSingano. Mazishi ya kibiodegradable ni aina ya mazishi yaliyogunduliwa na wabunifu wawili kutoka kampuni ya Capsula Mundi ambao ni Bwana Raoul Bretzel pamoja na mwenzake Anna Sitel, ambayo inahusisha kuzika marehemu katika sanduku lenye umbo mfano wa yai. Aina hii ya mazishi inaruhusu mwili kuoza kiasili na kurudi ardhini bila kutumia kemikali za kuozesha mwili au vitu visivyoweza kuozesha mwili. Baadhi ya wataalamu wa mazingira wanasema kuwa mazishi haya mara nyingi huchukuliwa kama chaguo endelevu na la kirafiki zaidi ya mazishi haya tuliyoyazoea ambayo yanaweza kuathiri vibaya mazingira. Baadhi ya watu pia huchagua mazishi ya kibiodegradable kama ni njia ya kuheshimu uhusiano wa mpendo wao na asili na hamu yao ya kuacha alama ndogo ya mazingira kama vile miti. Umuhimu wa kikapu cha mazishi kinachoweza kuoza ni kwamba ni chaguo la kirafiki kwa mazingira kwa ajili ya mazishi. Masanduku ya kawaida, yaani majeneza, mara nyingi hutengenezwa kwa vifaa ambavyo haviozi kwa urahisi kama vile chuma au mbao iliyosindikwa, ambayo inaweza kuwa na athari mbaya zaidi kwa mazingira. Sanduku hili la mazishi ya kibiodegradable linaloweza kuoza kwa upande mwingine hutengenezwa kwa kutumia mianzi au karatasi ambavyo hupasuka kwa njia ya asili kadri siku zinavyozidi kwenda. Hii husaidia kupunguza athari ya mazishi kwa mazingira na kuruhusu mwili kurudi ardhini kwa njia ya asili. Kuchagua aina hii ya mazishi pia kunaweza kuwa njia ya kuwaheshimu waliokufa na ahadi yao ya uhifadhi wa mazingira na kuacha urithi mzuri kwa vizazi vijavyo.
Plants take nourishment in the
Kapsula Mundi ni sawa na jeneza ambalo limetengenezwa kwa material ya kibiodegradable, ambalo ndani yake utakuwa mwili wa kiumbe ambacho kimekufa na juu yake utapandwa mti, na baadaye mti huo utakuwa na kuashiria sehemu ambayo mtu alizikwa.
which is why they are our connection with the outside, the surface of the earth, years through many They were all very interesting.
Mti utakaa kwa miaka kama kumbukumbu, na hapo kutakuwa kama kuna muunganiko wa kilichozikwa na mazingira ya nje.
However, we felt the need to explore a different way of digging, and as designers, decided to host ourselves.
Anyhow, part of our project is also the idea that the cemetery becomes something else, with headstones and burial niches, these spatial overlapping architectures that and the thought of going to a forest and visit our dear ones that passed away and our view could even change the perception and the relation we have with the memory.
Mradi huu ni mradi ambao unafanya makaburi kuwa ni kitu kingine. Tumekuwa tofauti kidogo na maziko ya jadi yaliyozoeleka ambayo yanakuwa yana vitu vigumu kuoza, ambapo pia mazishi haya yanakuwa ni maalum kwa ajili ya kutunza mazingira. Kwa upande mwingine, fikira za kwenda msituni kutembelea wapendwa wetu waliokufa, muonekano huo unaweza kubadili mtazamo wetu na mahusiano yetu yenye kumbukumbu. Unaweza ukajiuliza, je, inakuwaje kuwaje hata mtu anageuka kuwa mti? Sasa aina hii ya mazishi ya kibiodegradable ni kwamba marehemu atawekwa ndani ya kasha maalumu lililotengenezwa lenye umbo la yai ambalo litafanya kazi kama mbegu. Kisha kasha litazikwa ardhini na mti juu yake. Kwa kuwa limetengenezwa ili iwe rahisi sana kuoza na kuvunjika lenyewe likiwa ardhini. Mwili uliokuwa ndani yake pia utaanza kuoza na kubadilika kuwa virutubishi ambavyo vitachukuliwa na mizizi ya mti uliowekwa juu yake. Wazo hili lingewezesha wapendwa kuishi milele kama sehemu ya mti. Pia ingefanya maeneo ya mazishi kama makaburi kuwa mahali pazuri na hai. Badala ya kuwa na misalaba tu au alama za mawe, ingekuwa ni msitu wenye kumbukumbu nzuri ambapo marafiki na familia wanaweza kutembelea kutunza miti yao na kutumia wakati pamoja na wale waliopotea. Je, ungependa watu wafurahie matunda yako baada ya kuzikwa? Au ungependa uwe ni mti wa matunda gani baada ya kuzikwa? Niandikie hapo chini kwenye comment. Usisahau kusubscribe JUU Media. Mimi ni RamadhanSingano, Ramsing Full Package.